Fanyia sabu Zanzibar bila sababu za msingi, eneo ambalo kitaalamu watu wa mpira hata huko barani Ulaya wanakwambia ukuta kuanzia namba 6 kurudi chini, yani hapo ndio timu ilipo. Ukiona timu hapo haitetereki, hata kama ulikuwa na fullback wako kama Roberto Carlos alikuwa nje huko, akirudi pale kuingia kwenye timu huwa ni ngumu sana. Hata golikipa wewe zingatia, barani Ulaya golikipa namba 1 ikatokea akaumia, akatokea golikipa namba 2 akaenda akakava nafasi akacheza vizuri katika ubora mkubwa, yule namba 1 Sheikh anaweza akajikuta anaozea benchi. Pedro anakalili sabu, yani sijui ana chuki na wachezaji wake baadhi. Yani utakuta kuna siku hapa Shwaboy kaubonda mpaka wananchi wakampa zawadi. Huwezi amini Shwaboy ya kucheza tena, ndo kaja tumemwona leo dakika 88 hapa. Tangu alivyomtoa siku hiyo, na aliingia akacheza vizuri akapewa dambala na Duke Abuya, alivyoona akapewa hela, sijui ana chuki, sijui imekuwaje, akaachana naye. Yani mpaka leo ndo yani kajeshua akaja kucheza leo. Mechi za FA zimepita hapo, sio na kamkumbe gani, hakumpa nafasi ya kucheza. Mwangalie mchezaji wake pendwa Buba jameni. Buba mi sioni kama amemwacha mbali Faridi Musa Maliki. Yaani mimi namuona Faridi amewahi kucheza kwenye kiwango kikubwa ambacho sisi tumekiona, ambacho Buba sasa hajawahi kumuona nacho. Na Faridi anaye mazoezini, anaye kila siku anamuona. Yeye anaamini sio Faridi anza vibaya, Buba anaanza vizuri, yani mimi sielewi. Yaani kama ananichanganya tu. Leo anaenda kumfanyia sabu ya Okwasi kwenye position ya namba 2, anamuingiza Buba, anaenda kumrudisha Max Nzengeli fullback ya kulia. Analeta mateso na maafa tena. Wakati sisi tuloka nje, mimi nikiuangalia ule mchezo naona kabisa mwalimu alikuwa na uwezo wa kumtoa Frank Assinki akamuingiza Nondo, timu akaidrive Nondo kutokea nyuma. Timu tayari ilikuwa haina amani kule nyuma. Yaani Assinki alikuwa akienda na mtu hewani, huyo mtu lazima awini mpira. Si umeelewa? Timu inavyoondoka kupiga pasi, kuna namna Bakari anapiga pasi zake, anaitoa timu nyuma kuipeleka mbele. Timu unaanza kuifungulia pale. Alafu sisi, hem tujiulize wana Yanga. Sisi tuna mashindano mengine makubwa ambayo yanatufanya sisi wachezaji wapumzike kiasi hiko. Yaani tuna mashindano gani hapa kwamba leo Bakari apumzike, labda tuna mechi na Al Ahly. Leo Pacome asiwepo kabisa kwenye timu, tusubiri mechi sijui na Piramidi. Sisi tuna mechi na Mamelodi sasa hivi. Sisi ili kombe ndio tunaolitaka. Tumeshangilia pale dhidi ya Simba, Meja Samuel. Umeelewa? Tulichokuwa tunakishangilia tuna alama 5 juu. Zimebaki mechi 10. Hizi mechi 10 kama wachezaji wetu wanapambana vizuri, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Wasichukulie kwamba ndio tumemaliza ligi. Ligi haijaisha babu. Ili nawaambieni wazi, ligi haijaisha. Hizi mechi 9 zione hivyo hivyo. City kapoteza mechi na Everton. Bado mechi hizi 4 ziishe za ligi ya Uingereza. City anapoteza ubingwa. Lakini bado Uingereza kila mtu atolea macho mpaka sasa na bado mechi 3. Sisi tuna mechi 9 mbele. Unatupumzisha watu bila sababu. Unamtoa yao, anashambulia, anaonyesha, anapiga 1-2, anaomba kwenye chumba, anapiga cross. Kila kitu kinaonekana. Unaenda unatoa mashambulizi, unaenda kuingiza kamkumbe. Oa. Huyu mwalimu aondoke ujue. Tusichukuliane poa. Hii timu na sisi tunaumia. Tunakaa majukwani huko, hatuwezi kukaa hapa tunamwangalia mtu anatuletea mpira wake wa ovyo ovyo.
Inaonekana mwalimu anawarudisha kwa Folz kule. Wakumbuka Malawi.
Shekhe, yani bora hata Folz aliweza akafunga hata Simba. Yani huyu hadi Simba kanyanyaswa nayo. Huyu mwalimu ananyanyaswa na Simba eti. Folz kamfunga Simba, Andabwile katikati na Simba kaemea juu. Anashindwaje kuipanga timu? Yani timu unaishindwaje? Umepewa kila mchezaji, kila mchezaji. Unashindwaje kutumia wachezaji? Shekhe, hesabu zake ngumu, yani mpira wake mgumu, watu wakikaa wanaona wanaumia tu, yani uwanja mzima. Ina maana mashabiki wote wa Yanga hawajui mpira. Kwa hiyo wani wote wanamwona yao anatoka, wanapiga kelele uwanja mzima, afu sisi tusiseme.
Lakini uongozi wa Yanga waliliona hilo, ndio maana wakamletea Moalin kwenye benchi.
Shekhe, kama aliletewa Moalin na mambo yakaenda vizuri, sasa hivi anaonekana kama yeye mtu ana sauti kubwa, kwa sababu mimi sasa siwezi nikakaa hapa nikamlaumu Moalin. Moalin ni kocha msaidizi. Siwezi nikakaa hapa nikaenda kumlaumu yule Malawi. Mimi siwezi. Head coach ni nani? Pedro Gonçalves timua.
Na kama mtakutana naye hata Manzese atakula kofi. Mtimueni mapema. Aondoke atafute kwao pa kwenda. Sisi hapa tena tu. Huyu mwalimu kama tutakuwa naye mechi ya tarehe 9 hapa patakuja kuzuka zogo hapa. Pataleta shida hapa. Watu waende wakamalizane naye. Hatutaji mwalimu wa namna hiyo, mwalimu ambaye hawezi kusoma mchezo wa nini sasa? Mna discuss nini? Si tuna mechi hapa tarehe 9 na Coast sijui. Coast hujue sio timu ya kawaida kawaida. Coast na Simba yani wanapewa kila kitu. Coast na Simba Sports wana uwezo, wana nguvu ya kuzungumza, wakatufanya sisi tukae kwenye matata hapa KMC. Na hapa Simba shatoa na Coast 2-2 kama mnakumbuka. Msimu uliopita Coast na Simba 2-2 hapa. Simba anapoteza ubingwa. Tuna mechi na Coast, wasichukulie poa. Mwalimu huyu sisi mashabiki tumeshatosheka naye. Alichotupa katugea, kwanza hajatupa chochote, aondoke na nguo zetu aziache. Kama ana nguo za Yanga kapewa bure, avue aziache pale klabuni. Aondoke na nguo za kawaida kabisa, airport avae hata suti.
Bwana kweli, kabla hujaondoka bwana, mimi swali langu la mwisho.
Mimi nakumbuka maneno yako yale ambayo uliyasema Isamuyo kwamba kocha Pedro.
Kwenye mechi hii kwamba ilikuwa inamhitaji Max ya namba 2. Hebu tuongeeni ukweli kwamba yao atoke aingie Max namba 2. Sikutuchoshea tu wachezaji wetu, kumfanya mchezaji aone mazingira magumu, aone mpira mgumu bure. Okello yule pale tulikuwa tunamwambia kila siku Okello sio winga, Okello ni namba 10. Sasa hivi Okello tangu aje kocha Morris anacheza namba 10, angalieni matunda yanayopatikana. Tangu aje ana sisi 6, si umeelewa? Sasa hivi ana goli ya 3, si umeelewa? Maana yake nini? Ile ndo namba yake, namba 10. Yanga Afrika lazima tuwe na mbadala wa Pacome, lazima tuwe na mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya Pacome Zouzoua. Yule pale Okello ana uwezo wa kucheza nafasi ile, lakini kocha wetu ana kazi ya kumforce kuwa winga. Kocha Pedro hana anachokijua, kinachomfanya anaonekana bora na mpaka leo hajafungwa ni ubora wa kocha Young Africans na uimara wa viongozi wa Young Africans kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Basi Mimi nakwambia ukweli, kocha hakuna kitu.
Sio mbinu zake. Hana mbinu,
Wananchi sifa yetu namba 1 ni kukubali vya kwetu. Ukiona kitu tunakikataa ujue ufai kweli.
Aende.
Umenielewa sijui? Kimfano leo mimi nashindwa hata kuuchambua mpira, nashindwa kabisa kuuchambua mpira. Yaani ninavyoona ni madhaifu tu ya makocha, naona madhaifu tu ya makocha.
Baraka, kumbuka mechi iliyopita KMC mliwafunga goli 2-1 na wao ndio walianza kupata goli kwa namna wao walivyo kwenye msimamo, ndio maana wamekuja kwa kudefense zaidi, ndio maana imekuwa ngumu kwenu.
Hapana, tulitengeneza nafasi nyingi zaidi yao, wachezaji walionyesha kwamba sisi ni bora kuwazidi wao, ila tu kuna kitu sisi hatupo nacho sawa. Sijui umeelewa, tuwafikishie ujumbe. Wametupa goli kwa kutuweka roho juu. Sasa hii roho juu sisi tunakuja kuijibu kwenye mic kama hivi kwamba kocha hatumtaki. Washabiki wa Yanga tujazoea kukaa roho juu, tunaangalia mpira roho ziko juu juu, hatujazoea hayo mambo kwa makolo huko. Watu hawana wachezaji, watu hawana timu, au ndio wanastahili kukaa roho juu, sio sisi Yanga Afrika. Mimi nina Depu ndani, nina Dube, na Pacome, na Okello, na Kouassi Attohoula, na Duke Abuya, na kina Mudathir, na kaje roho juu? Maana yake kocha ndo ananifanya mimi niwe roho juu. Unanielewa sijui? Sasa mimi natoa ili natoa ombi. Uongozi wa Young Africans, Rais wa Young Africans, makamu wa rais, kamati kuu tendaji ya Young Africans, pamoja na wote wanaohusika na kufanya maamuzi kwenye timu yetu ya Young Africans. Sisi kama mashabiki wa Young Africans, imefikia tamati, imefika mwisho, tumeshindwa kuvumilia. Tunahitaji kocha Pedro aondoke.
Kocha
Aende, hatumtaki.
Hatumtaki.
Hiyo iko very clear. Very clear. Hiyo kwa viongozi wangu, na sio kwamba sijui vipi, hapana. Sisi ndio wenye timu na sisi ndio mashabiki. Young Africans ni timu ya wanachama. Sasa wanachama tunaolipia kadi, wanachama tunaolipia kuja kuingia uwanjani, wanachama ambao tunasafiri na timu, tunanunua jezi. Tumesema kocha Pedro hatumtaki, aondoke.
Hatumtaki.